Mimi sielewi.
Nini hiyo?
Kula.
Hapa karibu.
Kula. Zamu yangu, zamu yangu.
Hamna kitu chochote kile.
Zamu yangu, zamu yangu. Nataka kula, nataka kula. Zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu.
Hakuna kitu.
Nataka kula.
Hamna kitu chochote kile.
Nataka kula. Nataka kula.
Kuna jambo kidogo linanishangaza, maana nimelivumilia kama siku tatu nne, lakini leo nimeona bora nikwambie mzee wangu. Pale kwa mzee Mbonde huwa nikipita mida ya saa 7 kila siku nasikia kelele za ugomvi, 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 tena ugomvi mkubwa kwelikweli. Yaani kwa haraka haraka unaweza ukahisi kuna watu kama 10 au 15 wanaogombana ndani, yaani fujo kweli kweli. Yaani nafikia kipindi huwa natamani niingie ndani niwagombelezee, lakini mara zote nakuta milango imefungwa. Sasa nashindwa kuelewa, ugomvi huu kila siku milango imefungwa, kila siku nikipita nasikia mikelele, ugomvi, milango imefungwa, kuna nini? Nikasema leo nisilifumbie macho na nisichukue hatua yote, ngoja nimuulize mama kwamba kuna tatizo gani. Najua hata wewe huenda unapita pale unaiona hiyo hali.
Ile nyumba ya mzee Mbonde na yule Mbonde kabisa, baba yake mzee Mbonde alikuwa akikutaka saizi asubuhi, mchana mwanangu ufike. Kwa hiyo wewe pale yaache kama yalivyo. Mambo ya Ngoswe mwanangu, mwache Ngoswe mwenyewe, na usisubutu hata siku moja kufungua mlango. Usisubutu hata siku moja, unapita pale wanagombana ukauliza. Hapana, litakukuta jambo baya mwanangu.
Lakini mama, mama wewe unaongea tu, yaani ugomvi wenyewe unajua wazi watu muda wote huenda wakauana, yaani ni fujo ambazo unajua wazi muda wowote kinanuka, eh? Yaani muda wote watu wanaweza wakauana, yaani inahamasisha kabisa kugombelezea.
We mtoto huna unachokijua, sisi tunajua. Ninachokuomba acha mwanangu, maana usije ukachuma chuma majani mwanangu, ukaja kuchuma majani yanayowasha. Achana nayo.
Sawa, mimi sikutaka kuingilia hilo swala, ila tu nilikuwa nauliza nipate jibu, kwa sababu ni jambo lolote la kushangaza lazima umuulize mkubwa wako, na mimi sijataka kulichukulia uamuzi mpaka nimekuuliza mama yangu, na baada umeniambia hivyo, basi mimi siwezi nikanani tena nikalichukulia uamuzi wote, nitakuwa napita tu, au ndo hivyo ulivyoniambia nipite njia nyingine, nitakuwa naangalia. Sijakuwa na nia mbaya mama.
Suluhisho hayo.
Ah.
Mke wangu, nisikize kwa makini tena sana, na leo nakwambia haya, sitokwambia tena. Unajua dunia hii tunaishi, tumeumbwa, kuna asili, kuna jadi, kuna mizimu, yote ipo na inatumika katika hii dunia. Sasa tunatakiwa tuifate, na nasema maneno haya kwa sababu kile chumba cha mwisho kule katikati Mimi nilikikuta vile, aliyenikabidhi ni baba, na baba akakabidhiwa na babu yangu mimi ambaye ni baba yake mzazi, lakini hakijafunguliwa hata siku moja. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuwaeleza kile chumba hakifai kufunguliwa, na hata msijaribu hata siku moja kufungua, hata iweje. Ile ni hazina ya ukoo wetu, tumeachiwa na ukoo wetu, kama nilivyokuambia, babu kamwachia baba, baba kamwachia baba. Kwa hiyo kiko vile vile, mimi nimekikuta vile vile na nitakiacha vile vile, siwezi kukifungua. Na hata nikifariki leo, kesho, kile chumba kisifunguliwe. Hakuna kabisa haja ya kufungua. Sasa kama kutakuwa mtu analeta ubishi, hataki, akijaribu kufungua, kitakachomkuta mimi sina uwezo wa kumsaidia, sina uwezo wa kumsaidia, sababu huyo babu mwenyewe amefariki, baba aliyenikabidhi mimi amefariki, ambao wanajua wenyewe, sielewi ni vipi. Sasa kitakachomkuta asije akalia na mimi. Nazungumza haya kwa sababu nyinyi wanawake mara nyingi mnakuwa na dharau. Wanawake hamsikii. Tena nasema na wewe huyu mwanao umwambie wewe Vinibu, unisikize kwa makini sana kama unavyonisikiliza hapo. Hii ni hatari. Mimi mwenyewe sielewi. Sasa naomba muwe makini. Unaweza kumwacha huyu mwanangu kafungua, ni hatari. Sitaki. Mimi mwenyewe sijafungua. Na nimesema hili ni jadi, ni asili yetu, na mimi nimeachiwa.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Wewe Vinibu, nafikiri unanielewa ninavyosema. Unanisikia vizuri?
Baba, ondoa shaka kuhusu mimi. Mimi nimekuelewa na sitafungua hicho chumba na kwa hiyo.
Mama Vinibu.
Nimekuelewa mume wangu.
Nataka kula. Zamu yangu, nataka kula. Zamu yangu, zamu yangu. Zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu, nataka kula, nataka kula. Zamu yangu, nataka mtoto, zamu yangu, zamu yangu.
Oho, mzee Mbonde, za saizi hali vipi mzee wangu?
Naam, naam, naam. Salama bwana. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mzee Mbonde, afadhali nimekuona.
Ah? Hakuna.
Nilikuwa na jambo ambalo kila siku nilikuwa nataka nikuulize, lakini sipati muda mzee wangu, kwa sababu katika siku mbili hizi tatu kuna jambo kidogo nikasema nimtafute mzee wangu ili niongee naye.
Ndio.
Kama unavyojua nyinyi ndo wazee wa hapa kijijini bwana. Kama tunaonana na nyinyi hamna linaloharibika.
Sasa.
Kikubwa mzee wangu, nadhani unajua kama nikipita pale kwako ndo njia rahisi ya kwenda nyumbani kwangu.
Ndio.
Sasa mara kwa mara huwa napita pale. Sasa mara nyingi nikipita ikiniangukia saa 7 nikiwa maeneo yale, nasikia makelele ya ugomvi mle ndani kwako, ugomvi ugomvi kwelikweli. Yaani ugomvi na wale watu wana sauti ya juu. Sasa siku ya kwanza nimesikia, nikasema hapana, nisiingilie mambo ya watu. Nikaondoka nikapitiliza. Nimepita siku nyingine time ambazo sio saa 7, kupo shwari kabisa. Lakini nimepita tena kuangalia saa ni saa 7, nikasikia tena zile kelele, watu wanagombana. Nikasema hapana, kwa hii leo haiwezekani. Mi kama binadamu na moyo na fikra, ikabidi niende barazani nisukume mlango ule ili niwasaidie au niwagombelezee. Mlango haufunguki. Nikageuka nyuma kule, mlango wa nyuma nao umefungwa. Nikashindwa, nikaondoka.
Hii juzi kati nayo hiyo hali imejirudia. Nikaona ngoja nionane na mzee wangu nimuulize, kwani una kawaida ya kuwafungia milango mkeo na mwanao? Kwa sababu mara zote watu wanagombana, lakini milango inakuwa imefungwa, na mara nyingi inakuwa ni mida ya saa 7, lakini nikipita mida mingine inakuwa shwari. Sasa nikaona labda mzee wangu siku ya kuonana nikuulize juu ya jambo hili, najua hakiharibiki kitu. Kwa hiyo ni hilo tu mzee wangu.
Yule bwana mdogo hawezi kunichezea sharubu namna ile. Ananigeuza mimi sina akili. Anajifanyia yeye ndo mbaba wa kijiji hiki. Eh? Hajui tulikotoka wapi mimi na baba yake. Nishamuomba mara nyingi sana atoe hazina apeleke kule kwenye mbuyu watu wapate kuitumia. Yeye anang'ang'ania kuweka ndani mwake moja kwa moja. Hajui gharama gani tulizopata sisi kutengeneza. Mimi na babu yake tumehangaika kutengeneza kwa gharama kubwa sana. Na kila ninapomwambia yeye anafanya anajua. Kila ninapomfahamisha anafanya yeye mjanja. Hivi unategemea nini kwa mtu kama yule?
Mume wangu, hayo mambo ya kuachana nayo.
Heshima katika mji lazima iwepo. Mtu anapoambia mtu mzima lazima unakuwa na bakora mkononi. Heshima inatakiwa. Sio kila unapokucha basi watu tudharaulike tu kama watoto wadogo. Eh? Tunapita mitaani utafikiri kama simba kavunjwa miguu basi anatembelea mikono, watu wanamchezea sharubu. Si ndio maana yake hiyo?
Sawa mume wangu, lakini angalia na umri uliokuwa nao. Kuna ulazimu gani kuwa na vitu kama vile?
Hajui hata gharama ya kile kitu tulichotengeneza sisi. Hajui hata thamani yake. Mimi nimetengeneza na babu yake. Eh? Na babu yake enzi yenyewe ile ndio mimi natengeneza nayo ile kazi ile tunaitengeneza pamoja. Leo mwenzangu amepoteza maisha, bahati mbaya hakuwahi kutukabidhiana tupeleke ile sehemu tuaidiana. Bwana mdogo kukuta iko mikononi mwake basi kaona ile kitu cha kwake. Hajui hata mwanzo wake. Eh? Kwa nini anakuja kunidhalilisha namna hii?
Sasa mimi nakwambia yatakayo kufika yakufike peke yako, na yakizidi mimi naondoka.
Wewe umeanza matatizo.
Sio matatizo. Maana nakwambia mume wangu, achana na yule mtoto mdogo. Unavyoong'ang'ania vitu kama vile akikudhalilisha.
Najua sisi watu wa pwani lazima unakuwa na uzito kidogo. Sio wewe kama kijani tu kuna peperuka peperuka, una uzito unatakiwa uwepo. Unapopita fulani kapita. Nyonzo fulani kapita. Hiyo ndio heshima inatakiwa hapa kijijini. Eh? Lakini bwana mdogo kang'ang'ania, kang'ang'ania. Ana maana gani wewe?
Ndio muache. Yeye akimfika amfike peke yake. Wewe umri kama unang'ang'ania vitu ambavyo havina maana yoyote. Kutaka mimi kuja kunipa shida tu baadaye.
Hawezi akanichezea utumbo wangu. Kinazaliwa mwenyewe nakiona kile bwana. Kinyangalika na kishika mkononi mimi mwenyewe. Leo kikakuleta ubishi na jeuri hapa.
Mimi usinipe shida ya kugombana na majirani na watoto wadogo nikazalilika, uzalilike peke yako.
Jeuri mwenzie makusudi. Hiyo ndio natakiwa ifanywe hivyo hivyo tu. Sio kumwacha aje DI hapa kijijini analinga, anatamba yeye, anaonekana kama yeye ndo anajua sana.
Siwezi kusupport vitu kama hivyo mume wangu. Hata kidogo. Siwezi nikakusupport. Maana nakuhurumia umri uliokuwa nao, mambo unayoyataka, wewe ufunge vitu mijini kama ile ndani ya nini?
Mimi ninamjulisha hata upata ujanja huo kwangu hapa. Atatubu na atashika adabu yake.
Ndio nakwambia sitaki, na yakizidi ndani mimi naondoka na kuachia nyumba yako.
Wewe wesende popo, uende kwenu kwa kufuata nini? Yaani mtoto anafanya mchezo hapa, sisi tumwangalie macho tu hivi hivi tu ngengeza, anatamba kijijini hapa, anaonekana kwamba yeye ndo yeye kidume. Sisi tumekaa tu ngenga. Eh? Heshima yetu itakuwa wapi? Anatudhalilisha. Mimi nasema potelea mbali, kama matatizo, shida au balaa basi potelea mbali. Haya. Sitete ujinga ujinga. Bana mdogo, mtoto mdogo ule. Utumbo kabisa ule unakuja unafinyangwa finyangwa, utumbo unaopokea mwenyewe mikononi, leo unakuja kuletea visa vya ajabu namna hii. Haiwezekani namna hii.
Mama, kumekucha. Mimi naelekea zangu kata mkaa.
Sawa. Lakini Mteleko mwanangu, tangu juzi nakulalamikia. Nenda katoe zile nazi kule shambani. Nazi watamaliza wezi zile baba. Eh?
Unaacha wezi wanazimaliza kwa nini?
Mama, haya yote uliyataka wewe. Nilikwambia kule shamba mweke mlinzi. Umeona matokeo yake sasa? Nazi zote zinaisha sasa.
Ungekuwa unanielewa ninachokizungumza mimi mwanangu. Hapakuwa na haja ya kuweka mlinzi. Mlinzi wa kazi gani? Kwa mfano nazi zikikomaa, wewe unaenda unaziangusha, unazibeba, unazileta nyumbani. Mlinzi wa nini? Lakini wewe unapenda kubishana na mimi. Mimi nikikwambia kitu wewe unataka tubishane. Hapo tu.
Sasa mama, nikaangue kule nazi, nazi zingine bado hazijakomaa. Ndio kwanza madafu yale.
Sawa, kuna madafu. Lakini kuna zingine zimeshakomaa tayari. Nenda kazitoe, uje uziweke hapa nyumbani. Hata matajiri wakija wakizikuta hapa, unawauzia unapata pesa. Lakini wewe unaziacha kule shamba, wezi wanazimaliza tu, wezi wanazimaliza tu mwanangu. Eh?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini sitoweza kwenda leo. Nitaenda kesho. Maana sasa naelekea shamba kule, shamba la bondeni. Kwenda kukata mkaa. Angalau na mimi niuze, nijipatie vijisenti mama. Kila siku nitakuwa nakuomba pesa wewe mpaka lini?
Haya, kwa vile umeamua mwenyewe sawa.
Sawa, hata hivyo kesho yenyewe mimi nitaenda jioni, sio asubuhi.
Haya bwana.
Haya basi baadaye.
Yaani huko nyumbani kwangu mimi hatuli, hatupiki, hatufanyi mambo yetu kwa sababu ya ile hazina. Kwa nini msimkabidhi mume wangu hazina?
Nisikize vizuri. Mimi niko tayari kwa vita ya aina yoyote, iwe ya vifaru, iwe ya mizinga, iwe ya mabomu, iwe ya nyuklia, niko tayari. Ile mali haimuhusu mumeo. Ile sio akina Msiru, ile ni akina Mbonde. Sisi kina Mbonde ndio ile hazina yetu. Yeye mumeo ya nini? Kwa nini anatafuta matatizo? Alafu kwa nini asije mwenyewe akutume wewe?
We Mbonde, acha ubishi. Ile hazina mwenyewe mume wangu anavodai, wameiunda yeye na babu yako. Sasa we mtoto mdogo unaing'ang'ania tu. Usipende kujiingiza kwenye matatizo. Fanya mkabidhi mume wangu ile hazina.
Nisikilize. Ile hazina mimi nazaliwa nimeikuta. Na aliyenikabidhi mimi ni baba yangu. Kanieleza hii ni hazina ya kina Mbonde. Wale kina Msiru hawahusiki na hii. Na sikumuona mumeo wala sikumuona mtu mwingine. Mimi naitunza na mpaka leo, hata kama nitakufa atakuja mtu mwingine, lakini ni mtu wa Mbonde. Aitunze ile. Sio nyinyi au sio mumeo. Hahusiki kabisa na ile jambo. Kwa nini? Anataka nini?
Sasa ndo nakwambia hivi, fanya mfanyavyo. Wewe utoke wewe, mme wangu, muichukue ile hazina, muipeleke kwenye ule mbuyu. Kila mtu shida zake akaziongelee pale kwenye mbuyu. Kwa nini mnaing'ang'ania?
Mara nyingi akili za kuambiwa changanya na zako. Usiwe huna akili, msitafute matatizo makubwa. Ile hazina ni ya kwangu mimi na ukoo wangu wa Mbonde, si mumeo, na mtu mwingine hawezi kupata. Ile hazina ni ya kina Msiru. Sawa? Na Msumi, mimi nimekuita hapa. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Toka enzi zile wewe mwanachama, na mwenyewe unajua kama ndio ulikuwa mwanachama na unajua kila kitu ndani yake. Lakini sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja, na sitowahi kukuvunjia heshima, sikutegemea nikuvunjia heshima. Lakini kwa sasa, kwa hili, kwa kweli Msumi, nitakuvunjia heshima.
Kwani kuna nini?
Ehe. Mwanao anataka kujua maisha yangu mimi. Maisha ninayoishi mimi anataka kuyajua. Yeye nani? Ananiingilia kwenye nyumba yangu. Yeye anataka nini? Hii nyumba yangu mimi. Hapa akimkuta mbwa kalala nje, mwache. Akimkuta paka, mwache. Akikuta watu wanalia, sijui wanafanyaje, waache. Chochote atakachokikuta hapa sio cha kwake, hakimuhusu yeye. Yeye kama nani? Yeye apite njia tu hapa. Na akifanya mchezo nampiga marufuku hata njia yenyewe kupita hapa. Hii nyumba yangu mimi sio mtu mwingine. Ananisimamisha mimi mwanao njiani, ananiambia mzee, unajua nimepita pale, nimekuta watu wanapiga kelele, wewe inakuhusu? Na wewe mwenyewe unajua. Ulikuwa mwanachama wewe. Haya mambo unayajua.
Sitaki mwanao aniingilie kwenye himaya yangu. Yeye hana uwezo huo, hana kitu cha kunifanya. Nisije nikamfanyia kitu tukashindwa kuelewana. Watu tumetoka mbali, tunajuana wenyewe. Hana uwezo huo yeye. Nakuomba sana tena, nakwambia, kamwambie mwanao sitaki anifuatefate na familia yangu na nyumba yangu. Hata kukikuta hapa akiache kama kilivyo, sio cha kwake, akimuhusu.
Sawa, nimekuelewa. Na mwenyewe unaelewa fika kwamba mimi nilikuwepo huko. Na kwa sasa hivi mimi sitaki tena kuwepo huko na sitaki kurudi tena huko. Iwaje tena ataka nikaangie mbuyu mtoto? Anipe mbuyu nizitafune mimi, ili hali anajua fika kwamba mimi ni kibogoyo. Ila mimi nitamueleza. Nitamueleza kila kitu na nitamsihi hatofanya hivyo. Na kuahidi hivyo. Ila yule ni mtoto mdogo, ni mtoto tu yule. Ana analolijua.
Yule sio mtoto. Hakuna mtoto anataka kujua mambo ya wakubwa na mambo ya kikubwa. Yule sio mtoto, yule mtu mzima. Anatafuta. Sasa umwambie sitaki matatizo na yeye. Nitamfanyia kitu hutonisahau na hutoamini.
Binti. Jambo mama.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Sasa nakupa ujumbe. Ujumbe wa barua umpelekee baba yako.
Barua gani?
Itakapofika kesho asubuhi, mwambie ile hazina nataka nikute pale kwenye pango la mbuyu.
Mbona ni barua nzito sana unanipatia?
Iwe mzito, iwe mwepesi, najua utaufikisha.
Nitaongea vipi na baba?
Baba yako utamwogopa babako eh? Eh?
Vitu unavyoniambia ni vitu vizito sana.
Nimepata tabu sana mimi na babu yake kutengeneza hazina ile. Leo yeye anaweka nyumbani kwake kama ile mali yake, ile sio mali ya kwake. Kwa kumheshimu, najua kabisa tu katika jamii moja nataka niikute pale Mbuyuni. Watu wote tuko na shida zetu tukaifanyie pale. Ama sivyo, apite juu mimi nipite chini, apite chini mimi nipite juu. Huu ugomvi hautoamuliwa na mtu yoyote.
Nitajaribu kuongea na baba.
Sio ujaribu, wende ukamwambie. Sifanye masiara hata kidogo. Hili jambo sio la kujaribu.
Sawa.
Hili jambo la kufanywa kazi. Jaribu jaribu. Sisi tunahangaika sisi katika kutengeneza hazina, yeye anaweka ndani. Ile hazina ya chumbani kukaa. Ile sio mali ya nyumbani ile. Hata kwa wewe Mbuyuni pale mwenye shida zake anakwenda anafanya mambo yake. Mzimu mzito ule, anafanya masiara. Sio akina Mbonde, ule akina Msilu ule. Namueleza kabisa vizuri sana. Ule mzimu akina Msilu pamoja na nimeshirikiana na Mbonde pamoja, wote tuko pamoja, jamii yote iwe pamoja, tufanye jambo hili kwa usawa. Sawa? Mpelekee habari hizo, afanye haraka sana, afanye masiara sisi. Na sio tutauana wenyewe kwa wenyewe bure hapa.
Mama. Mama. Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Jambo gani?
Ni jambo zito, yaani mpaka nashindwa nianzie wapi. Wakati ninatoka shule nimekutana na mzee Msilu hapo kwenye kazi kazi vyake hapo. Mzee Msilu maneno alioniambia ni maneno mazito mama.
Kakwambiaje?
Baba ana hazina.
Hazina?
Tena hiyo hazina sio ya baba, hiyo hazina alitengeneza yeye na babu ambaye ni baba kiza baba. Kasema baba afanye juu chini, hiyo hazina leo usiku aipeleke kwenye mbuyu. Na asipoipeleka kwenye mbuyu, Kitakachotokea hapa mimi sijui. Kesho saa 1 amesema aje aikute kwenye mbuyu. Asipoikuta, kitakachotokea hapa familia nzima hapa sisi, kijiji kizima hichi kitashangaa. Yeye apite chini, baba apite juu. Baba apite chini, yeye apite juu. Kitu kitakachomkuta mwenyewe atakuja kuhadisia, maana ile hazina imuhusu. Mimi nikamwambia maneno unaoniambia ni maneno mazito. Nitaje kuongea na baba na mimi baba mwenyewe namuogopa. Anaambia wewe fanya juu chini, umuogope usimuogope, lakini mfikishie taarifa.
Hivi huyu mzee Msiru kwa nini asimtafute yeye mwenyewe akamwambia ujumbe kama huu?
Mimi mwenyewe nimeshangaa. Tena nimwambie kwa nini huu ujumbe usimpelekee wewe mwenyewe? Sasa mimi nilichoona mama, ni bora wewe ni mke wake na mnasikilizana vizuri. Mimi baba namuogopa, nashindwa hata nianzie wapi. Kwa hiyo wewe fanya juu chini, tafuta mbinu yoyote ya kuongea na baba, umwambie hili. Mimi siwezi nikaongea na baba, yani ninavyomuogopa.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Nitafikisha ujumbe.
Mama, mimi nimechoka.
Nenda hapo kwenye kodo utakuta chakula nimekufunikia.
Sawa.
Mama.
Hivi niongee mara ngapi? Na niongee na nini? Na niongee na wewe nikiwa katika hali gani? Eh? Nikiwa nimevaa au nimevua?
Mama, bado sijakuelewa unamaanisha nini. Kwa sababu umekuja tu umefikia kunipiga kibao. Mwanao. Ni sawa kwa sababu una kila sababu ya kunipiga mwanao na kunikanya napofanya kosa, ila bado sijaelewa kosa langu.
Mwanangu, nimekuonya. Mbonde sio mtu wa kuchezea. Lakini wewe usikii tu.
Lakini mama, kama mzee Mbonde, mbona mimi sikumbuki kama kuna neno baya niliyomwambia? Haizidi haipungui, nilimwambia maneno ambaye hata wewe nilikuja kukuhadithia kwamba nikipita kwake mida ya saa 7 huwa nasikia kuna makelele, watu wanagombana. Labda kama alikuwa apendi mimi nimwambie kwamba milango aweke wazi tuweze kuwasaidia hao wanaogombana nyumbani kwake, lakini mimi sina baya zaidi ya hilo. Au yeye kakwambiaje?
Huu mguu unaoniona nimetoka kwa Mbonde. Mbonde ameniita, ameniambia kwamba wewe umemsimamisha, sijui kuna mambo umemwambia, eh? Ambayo mambo hayo wewe hayakuhusu mwanangu. Kwa nini wewe unaingilia mambo ya mtu ambayo wewe hayakuhusu baba? Na zaidi kasisitiza kwamba kucheza na yeye ni sawa na kucheza na nyoka. Mwanangu, wewe ogopi sumu ya nyoka? Na alichoeleza zaidi kwamba kasema atakufanyia kitu kibaya ambacho kitakuwa historia. Sasa baba, hana chochote atakachokufanyia, ni kukuua tu mwanangu. Hivi wewe ukifa, mimi utaniacha wapi baba?
Yaani kwa kosa hili au kwa jambo hili kumwambia ndo mpaka tena tunafikiana kutaka kuuana? Kwani kuna baya hapo? Kama yeye kachukia hilo, si bado la kawaida? Lakini tena tunafikia kutishiana kuuana. Amekuwa yeye Mungu tena? Ah, mama.
Mimi ninachokiogopa zaidi mwanangu, wewe ni wa peke yako, sina mtoto mwingine mimi zaidi ya wewe. Hivi ukija kufa, mimi nabaki na nani? Nitabaki na nani mimi? Hivi unionee huruma? Unionee huruma mwanangu.
Kuhusu kuua, mimi nasema hiyo ni yeye anaomba shari, sisi tunaomba kheri. Huenda sisi wenye kheri tukakubaliwa, yeye mwenye shari akakataliwa. Yeye sio Mungu mpaka naniwa aombe sijui mtu afe sijui nini. Mama bwana.
Yule nachoogopa mimi atakugeuza tu yule. Yule atakugeuza tu, badala ya kutembelea miguu hiyo utatembelea kichwa. We haya tu.
Mama, nimekufuata mama yangu. Nyumbani kwangu nashindwa kuelewa kuna tatizo gani. Mama, kila siku katika chumba nasikia kuna mtu anaomba msaada. Anaomba afunguliwe atoke nje angalau alione jua tu kidogo. Nashindwa kuelewa ni nini kilichotokea au ni nini kinachotokea siku hizi.
Wewe umeambiwa chunga ng'ombe, haukuambiwa kukata mikia. Wewe pale umeolewa tu, unachoelezwa pale kifuatishe, ila usichokijua ule ukoo ulioingia ni ukoo wenye mauzauza. Wenzako ukoo ule kuua hawaoni hata shida, ni sawa na kuchinja kuku tu, ila unachoambiwa kifuate.
Mama, mume wangu tayari kishaweka masharti kwamba tusikiguse kile chumba. Kikubwa sana ninachomhofia mwanangu. Mimi sawa naweza nikamuelewa, lakini je, kwa mtoto wangu itakuwaje mama?
Mwanangu, tembo hashindwi na mkonga wake hata siku moja. Yule ni mwanao tu. Hivi utashindwa kukaa chini na kumweleza?
Mama, unajua watoto wa siku hizi, mimi naweza nikamuelewa mume wangu. Je, yule mwanangu itakuwaje?
Mwanangu, kaa chini na mwanao umueleze. Na mimi nazidi kusisitiza kwamba usije ukakifungua iko chumba, na laiti mkifungua iko chumba kitakachowakuta, hey, kijiji kizima hiki kitawashangaa.
Najikuta nimeingia sehemu mbaya mama. Mama, siishi mimi kwa amani. Mama, sina amani mimi na mwanangu, hatuna amani kabisa. Mimi nitajizuia, lakini mwanangu itakuwaje?
Unaogopa nini? Kitu ambacho ufahamu. Unakimbia sehemu yenye usalama, unakimbilia sehemu yenye matatizo. Hauko sahihi hata kidogo. Kitu kingine ambacho ukifahamu, kitu ambacho ulichokiona na ulichokisikia na masikio yako, huo ni utajiri wa babako. Hupasi kuogopa wala hupasi kushtuka. Huo ni utajiri mkubwa sana ambao babako anao, na wapo watu wengi ambao wanaulilia huo utajiri katika hichi kijiji na hawajaupata, bali babako amefanikiwa. Babako ndo kila kitu, maana hata sisi tuna Tunavimba kwa ajili ya babako. Sasa kwa nini wewe binti uogope? Pasi kuogopa. Na hiyo siku za mbeleni baba yako atakuja kukabidhi wa utajiri, na wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Wewe hapo utatuongoza sisi, utaliongoza kundi la watu kubwa, kitu ambacho ufahamu hakuna mtu mwingine yote atakayekuja kulisi ila ni wewe, na wewe ni binti mdogo sana. Hivyo basi haupasi kuogopa kwa namna yoyote ile. Lazima hichi kitu siku za mbeleni utakuja kukabidhiwa.
Vinibu mwanangu.
Mama, karibu.
Mbona uko hivyo?
Yaani nashindwa sijui nianzie wapi kukwambia hili. Leo wakati natoka shule nimepita koridoni hapo. Kile chumba ambacho baba ametuzuia tusifungue, nimesikia mtu akiomba msaada.
Unachokiongea ni cha kweli au umechanganyikiwa? Manake mimi niko hapa muda mrefu kabla sija kuzaa wewe mpaka leo, mbona sijawahi kusikia vitu kama hivi?
Mimi yani nimeshindwa kuelewa, maana sitambui ni nani aliyoko mule, na ukizingatia baba ashatuzuia tusifungue kile chumba. Lakini ni mtu ambaye alikuwa akisisitiza sana akihitaji msaada wangu.
Mwanangu, labda utakuwa umepagawa tu kwa siku ya leo. Vipi, fimbo zilikuwa nyingi sana shuleni?
Mama, mimi ninachokuambia ni kitu cha ukweli. Na nimemsikia alikuwa akizungumza, yani akiwa anaomba msaada kwa kusisitiza sana akihitaji msaada wangu. Lakini nimeshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya baba ashatuzuia tusifungue kile chumba.
Vinibu, huo umesikia, huo hujasikia, ni marufuku kufungua kile chumba. Tusitafute matatizo mengine tena. Umenielewa? Mimi naona itakuwa ni fikra zako tu. Masomo yalikuchanganya sana nini shuleni?
Mafinibu! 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 Ah! We Mafinibu! Ule mlango kafungua nani ndani?
Nimefungua mimi.
Unasemaje? Umefungua wewe?
Yule alikuwa analalamika sana, anahitaji atoke nje kidogo angalau apate jua.
Nani kakuruhusu kufungua ule mlango? Siku zote nakwambia kabisa. Yaani mimi ndo nimekukataza na unajua nishakwambia ule mlango haujafunguliwa. Toka mimi mwenyewe ndani sijafungua ule mlango. Nani kakuruhusu? Nakuuliza, nani kakuruhusu? Wewe unajua balaa hata kwenda kufanya huko. Kila siku nakueleza usikie wewe. Sogea hapa, njoo unieleze kwa nini unafungua. Unajua kitu gani kitafanyika? Sogea hapa. Unaniongea kila siku, nifungua mlango kwako. Nilishakukataza muda mrefu. Sitaki ufungue mlango wangu miaka yote, na nilishakukataza. Nitakuua.
Nisamehe.
We mzee Mbonde, yaani unalala tu saizi hujui kinachotokea kijijini huko?
Kuna kitu gani?
Hilo BWENGO lako umelifungulia ninavyozurura napita kuua watu ovyo kijijini.
Nani kalifungulia?
Unaniuliza mimi?
Ina maana katoka ndani?
Unaniuliza mimi wakati ndo unakaa nao?
Wewe kubwa jinga. Nisikilize kwa makini wewe. Naomba ufurahi sasa. Maana kile ambacho unakitaka kimeshatimia tena kwa wakati. Mwanangu amezimika kama koroboi. Hivi mzee Msiru, unafuga haya Lini? Utafuga mpaka lini? Mimi nakuuliza. Umeshazeeka sasa mzee Msiru. Unapaswa vitu vingine kuviacha. Mzee Msiru, umenizimia mwanangu. Mwanangu amezimika kama koroboi. Asante sana mzee Msiru. Nashukuru.
Mimi hizi habari nimeacha toka enzi ya Mbonde baba yake. Mbonde mwenyewe. Mimi toka kufariki rafiki yangu ile mimi mpaka sasa hivi sina raha. Kamwachia mwanawe, mwanawe ndo kwenye mtihani sasa hivi. Mwanawe ndo majukumu yote kamwachia yeye na kila kitu kaachwa yeye.
Najua hakuna cha Mbonde zaidi yako. Hamna Mbonde hapa. Ila unataka kumsingizia tu Mbonde. Umemzima mwanangu. Mwanangu amezimika kama koroboi. Na kuhakikishia sitamzika mwanangu. Tumbo lako ndio kaburi lake. Na kuhakikishia kwa 100%. Naenda zangu.
Nakwambiaje? Kwa sababu hutaki kunielewa kila ninalokuambia na wewe umeng'ang'ania kwamba nani nani ushamzoea Msiru basi. Eh? Mpaka sasa hivi bado unaletea matatizo ya Msiru. Tafadhali sana. Nakufahamisha. Hizo habari zote peleka kwa Mbonde kule. Sio kwangu, mimi nimeshaacha habari hizo miaka mingi sana. Toka enzi ya Mbonde mwenyewe niko nayo. Sio mtoto anakuja kutuletea mtihani hapa. Nimemkanya, acha kuweka mitakataka ndani ya nyumba. Yeye kaiwekeza tu. Kaiwekeza. Sasa matokeo ya mtihani anakuja kuingia mitaani anamaliza watu wa watu. Sasa hilo usije kunungunikia mimi. Kama hata huko nilichokwambia nenda huko huko. Kamaliza matatizo yako. Sio kwangu mimi hapa. Na ukitaka kuja kunichokoza hapa nitakuletea visanga. Alafu dunia utaiona mbaya hii. Jinga mkubwa.
Yesu dadangu. Mteleko hayupo dada. Mteleko wangu hayupo tena dadangu. Mzee Msiru amemkata mwanangu. Mzee Msiru amemchukua mwanangu dada. Hayupo tena. Mteleko hayupo dadangu mimi.
Mamteleko, tambua kwamba sisi wote ni wasafiri. Safari yetu ni hii moja na tunasafiria kwenye chombo kimoja. Hivi ninavyozungumza hapa na mimi mwanangu Kiurunga amefariki.
Dada, mbona kama unanitania?
Hivi kifo kinataniwa? Kifo kinataniwa? Mwanangu amefariki na amefariki katika ajali kama hiyo hiyo iliyomkuta mwanangu.
Kweli dada? Unavyoniona sasa hivi natoka kwa mzee Msiru dada, nimeenda kumwambia aache hii tabia ya kufuga majini jamani, atamaliza watoto wetu eh? Kijiji kizima kitabaki hakina watu hiki jamani.
Mdogo wangu, mzee Msiru hahusiki kabisa na hili. Hahusiki kabisa mzee Msiru. Huyu ni Mbonde.
Mbonde.
Mbonde ameshindwa kuyadhibiti madudu yake. Hilo ni bwengo. Kaliachilia linapita linahangaika ovyo mtaani. Na ndio hilo linatumalizia watoto.
Hata nilipoenda mzee Msiru aliniambia kwamba hahusiki kwa chochote. Anayehusika na haya mambo ni Mbonde, lakini mimi sikumwamini dada, sikumwamini eh?
Mzee Mbonde ndio mhusika mkuu wa hili na sio mzee Msiru.
Basi haina shida dada. Kama ni Mbonde acha mimi nanyanyuka sasa hivi mguu moja kwa moja mpaka kwa Mbonde. Lazima nikamweleze aache tabia ya kufuga majini. Atamaliza watoto hapa kijijini. Atamaliza watu wote, kijiji kitabaki hakina watu hiki. Mimi naenda zangu.
Hebu tulia kwanza.
Sasa dada, nasubiri nini? Eh? Unaiona hali ya kawaida hii?
Unajua Mbonde amelisi haya madudu kutoka kwa baba yake mzee Mbonde. Yaani Mbonde amelisi jina, amelisi tabia na amelisishwa kila kitu. Na hivi vitu sio vya jana, vya juzi au majuzi. Ni tangu enzi na enzi. Hivi vitu vipo pale.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Lakini mimi nakwambia hivi, siwezi kuvumilia dadangu. Ni lazima niende kwa Mbonde nikamwambie aache hii tabia. Acha mimi niende dada.
Nani?
Mzee Mbonde, naomba toka nje. Namtaka mume wangu.
Unataka mume wako?
Ndio.
Unamtaka vipi?
Si uliniambia siku kwa unaviweza vita vya aina yoyote? Iwe vya kifaru, iwe vya mabomu, viwe vya nini? Si ulisema unaviweza? Kwa hiyo kaamua kunichukulia mume wangu, namtaka mume wangu.
Mumeo apotee kwako alafu useme kwa kwangu? Kapotea poteaje?
Utajua wewe, lakini mimi najua mume wangu yupo kwako. Kama umemweka msukule.
Nisikize hivi nikwambie. Kama umelewa, umetumwa au umeagizwa na mtu, nisikilize vizuri. Mimi hayo mambo siyajui. Mimi hayo mambo sina na sifahamu. Mimi lazima nikabidhiwa na babangu mzazi. Hata siku moja mimi mwenyewe sijawahi kufika huko ndani nikafungua kile chumba nikaingia. Sijui. Sina makalama hayo, sina uwezo huo, sina chochote ninachokifahamu. Kwa nini unakuja kuniletea madhara kama hayo? Mimi nimfiche mumeo, nimchukue nimweke msukule humu ndani wangu?
Ndio nimekwambia mimi namtaka mume wangu. Mimi sijui. Kwa sababu ulishasema kwa vita unaviweza.
Mimi? Wewe una uhakika na unasema?
Ndio, na uhakika hapo ndani mwako.
Humu ndani?
Ndio.
Njoo. Kaangalia nyumba yote nakupa ruksa sati. Nyumba yote kama kuna mwanamume wako ndani. Kuna mumeo humo ndani. Mimi nimweke mumeo msukule ndani. Ah, umeona?
Hakuna, lazima awe kwako. Kama umempeleka kwenye mbuyu.
Kwa hiyo umeagizwa, umetumwa kuja kwangu kwamba mimi ndio nimemweka mumeo humo ndani, nimemficha msukule, si ndio? Nisikize nikwambie. Kila mtu anakuwa na akili zake. Tusileteane kuvunjana heshima. Mimi sitaki. Na kwa nini unanifuatafuata? Mimi nimfiche mume wewe, nimweke ndani. Sitaki, nimekwambia. Kama kuna mtu kakuagiza, kamuulize wewe alikuagiza. Sitaki na sina tabia hiyo. Sina uwezo huo, nimesema makalama hayo mbali na mimi nilichokabidhiwa ni kutunza, kusimamia hazina ya baba yangu mzazi. Na hata mimi mwenyewe sijaingia hata siku moja chumba kufungua. Kwa hiyo nikuombe samahani sana.
Sasa nakwambia hivi, naondoka. Lakini namtaka mume wangu, najua yupo kwako.
Vipi? Umeshamdhibiti?
Kuna cha kudhibiti? Hicho nilichokiona kwa macho yangu haya. Mimi nasema dada, siwezi kuishi tena hapa kijijini. Nahama, naondoka dada yangu. Nimekuja kukuaga Nyamsumi.
Na vipi kuhusu mazishi ya mtoto?
Msiba dada nakuachia. Mtazika wana kijiji. Mimi sikai tena hapa. Nilichokiona kwa mzee Mbonde sijawahi kukiona toka nimezaliwa. Naondoka dada.
Wewe. Kwani unadhani kuondoka ndio suluhu?
Wewe hujakiona? Mimi nasema hujakiona Nyamsumi nilichokiona mimi, hujakiona dadangu. Eh?
Mdogo wangu, hilo uliona ndio bwengo. Hilo ndio bwengo linalomaliza watoto hapa. Na huyo ni Mbonde, na hilo ndio bwengo lake. Unajua mimi nilikuwepo huko. Na kwa sasa nilikuwa sitaki tena kurudi. Lakini kwa hili itabidi nirudi. Sasa nakuomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Nenda kondeni kule. Utakuta mbuyu. Ule mbuyu una pango. Ingiza mkono wako kwenye hilo pango taratibu. Subiri kwa muda. Usiogope. Kitatokea kitu. Chukua kile kitu, njoo nacho hapa. Mimi nitajua nini cha kufanya ili tumalize hili tatizo. Nenda upesi. Nenda tuwakomboe watoto.